Usuperstar, usuperstar jamani, usuperstar ni kazi, asikwambie mtu usuperstar ni kipengele. Watoto wa mjini wanakuambia. Mimi ndo maana ukizungumzia habari za masuperstar mi wala sitaki kabisa kuingilia, wala sitaki mambo hayo kabisa kabisa. You know what? Vanessa Mdee amefanya interview kupitia podcast yake ambayo ilikwenda kwa jina la Deep and Dive of Vanessa Mdee, ambako aliconfess na kuongea maneno mengi sana kupitia career yake ya muziki, usuperstar jinsi gani ambavyo ulimuendesha, lakini pia muziki, kupenda kwake muziki kulivyompeleka matatani. Lakini kama tu hilo alitoshi, aliongea mambo mengi sana, lakini pia akasema kwa sasa situation yake ilivyo na the way ambavyo anauchukulia muziki huu wa Kitanzania, mziki huu wa kizazi kipya, yes, mziki huu wa kisuperstar, yes bwana. Vanessa anasema ya kwamba eti career yake ya muziki alianza kuifanya ikiwa ni muda kidogo, lakini kabla ya hapo alishawahi kuwa mtangazaji wa MTV Base na mambo kama hayo. So alipoingia katika muziki, ramani yake ya maisha ikabadilika jamani, akaanza kutumia mkono wa kushoto kuchorea ramani badala ya kutumia mkono wa kulia, right? Yani ikawa mambo yakawa ni mengi, akawa anayumba yumba sana katika maisha yake, lakini pia hii ikampelekea kutokuwa na mahusiano mazuri yeye na mama yake mara tu baada ya kuingia katika muziki. Kama ambavyo tunafahamu, mama yake na Vanessa Mdee ni mama ambaye ni Mkristu, lakini pia ni mama ambaye ni mlokole. Ni wale watu ambao wanaamini katika Kristu sana sana, lakini pia ukiachilia mbali hilo ni mchungaji. So Vanessa kufanya mziki wa kidunia ni kitu ambacho kilimfanya yeye na mama yake kutokuwa na mahusiano mazuri kabisa, kwa sababu mama alikuwa anaamini kwamba muziki wa Kitanzania ama Bongo Flava ama superstar ni kama ushetani fulani hivi, ama ni njia ambayo shetani huwaga anaitumia katika kuvuta vijana na vitu kama hivyo. So mama yake na Vanessa alikuwa hayuko radhi kabisa kwa mwanae kuendelea kufanya mziki, lakini kwa upande wa Vanessa alikuwa anataka kuziishi ndoto zake, aliamini katika kile ambacho anakifanya na ishi kama hizo. So hiyo hali ikaenda mbali zaidi na kumpelekea kuwa ni mlevi wa kupindukia ili tu aendane na maisha ya kisuperstar, unajua eh. So hivyo ndivyo ambavyo Vanessa amesema. Kuna kipindi hasa katika mwaka wa 2019 ilifika hatua hawezi kulala mpaka apate pombe. Yes, wao walikuwa ufahamu hilo, lakini yeye akaamua kutujuza na kutuambia hivyo ndivyo vitu ambavyo alikuwa anavipitia katika enzi hizo akati anafanya mziki wa Kitanzania. Yes bwana, akati anafanya Bongo Flava, akati alivyokuwa ni Bongo Flava diva, alivyokuwa ni msanii wa kike ambaye anaongelewa zaidi, lakini pia baadaye tukasema kwamba Vanessa ni mtu ambaye anaupeleka mziki wetu mbali zaidi, lakini kumbe huku nyuma ya pazia Vanessa alikuwa anaugulia kabisa kabisa. Yes bwana, hivyo ndivyo ambavyo alisema na kuconfess na kuongea ya kwamba yeye alimpata mengi sana sana wakati anafanya muziki, lakini zaidi Vanessa anaendelea kushare na sisi na kutuambia ya kwamba this time around ameachana kabisa na habari za muziki, lakini pia anaamini kwamba hicho ambacho amekipitia Mungu alitaka apitie ili tu siku moja aje kuwaambia watu na kusema kama ambavyo amesema mambo gani ambayo masuperstar wanakuwa wanapitia. Yeye aliangukia katika kuwa mlevi wa kupindukia. Kuna wengine ambao wanaangukia katika kutumia madawa ya kulevya kama bangi, cocaine na vitu kama hivyo, lakini pia wengine wanaangukia katika magonjwa ya kisaikolojia, yani mtu anakuwa na act mpaka maisha yake mwenyewe halisi ama mtu mwingine anapokuwa superstar, anapokuwa na wenzie, lakini anapotoka tu katika ule ulimwengu wa superstar, anapokuwa yeye kama yeye anashindwa kujihandle. Yes, ile situation anashindwa kuihandle, yani ni vile tu mtu anakuwa na bang bang na magari, yes, anaenda kulive kwenye, anakaa katika apartment kubwa, lakini katika maisha yake uhalisia hivyo vitu anakuwa hana. So anaamua kutumia madawa ama kutumia vilevi kupindukia ili tu acope na yale mazingira ya kisuperstar na ishi kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo muziki wetu wa Bongo, hivyo ndivyo masuperstar wetu wa Bongo wanavyokuwa wanaishi. Hivyo ndivyo ambavyo Vanessa Mdee amesanuka bwana na kutuweka wazi, lakini pia zaidi Amesema kwa sasa ana furaha sana katika mahusiano yake aliyokuwa nayo, lakini ile amelifanya kama tu kujibu maswali yale ambayo watu wengi tulikuwa tunaongea tunasema bwana Vanessa sasa vipi ameingia tena katika mahusiano na huyo bwana Romit, na design kama tena hataki kufanya mziki, design kama watu wanamtoa katika ramani na vitu kama hizo. Lakini Vanessa anasema hataki tena kufanya mziki kwa sababu kwake anaona kama mziki ni ushetani, kwa sababu haukuwahi kumpa furaha maishani mwake. Lakini pia sasa anakuambia ana enjoy maisha ambayo anaishi na habari za muziki hataki kabisa kuzisikia. Yes bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa, hivyo ndivyo ambavyo Vanessa Mdee alikuwa amesema. Lakini pia hivyo ndivyo ambavyo alikuwa ameexperience kwa kipindi chote hicho ambacho tulimfahamu Vanessa Mdee kama the queen Bongo Flava Elite. Mimi na wewe tutakuwa ni mashahidi katika hili. Vanessa alileta mapinduzi makubwa sana katika mziki, haswa kwa upande wa kike, lakini pia alikuwa yuko vizuri sana katika kupeperusha ramani ama kupeperusha bendera ya Tanzania katika nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika. So all the way back Lady Jaydee na yeye akaamua kuungana na Vanessa pale ambapo yeye alipoongea maneno haya ama alipotoa hii statement yake kupitia kwenye Deep and Div ya Vanessa Mdee. So Lady Jaydee na yeye akatweet akaongea akasema, pole sana wasanii wa kike kwa yote mnayoyapitia, mnayoweza na msiyaweze kuyaongelea. Nasema tena poleni sana, sio rahisi kama inavyodhaniwa au kuonekana. Ingekuwa wawazi labda ingewasaidia. Mimi huwa naropoka tu liwalo na liwe, love toka kwa dada mkuu. Yes, so kuna baadhi ya mafans waka comment hapa chini wakasema hivi, hongera kwa kuwasemea, ila tunajua kuwa changamoto kubwa huwa ni unyanyasaji wa kingono ambao hufanywa na hao wanaojiita masponsa ama mameneja uchwara. Lady Jaydee akamjibu huyu fans wake na kumwambia anasema kwamba unaoweza kutoa ngono wanatoboa, wasioweza wanakata tamaa, wanaachia njiani. Hilo ni jibu la kwa nini wasanii wa kike ni wachache kwenye tasnia. Sio kila mtu anaweza kutoa mwili wake tu popote. Lakini pia huyu fans mwingine akasema bwana, bila rushwa ngono tungepata wasanii wengi wa kike. Lady Jaydee anasema sana tena wana uwezo wa hali ya juu. So hivi ndivyo ambavyo Lady Jaydee amekisanua mara baada ya Vanessa Mdee kusema yale ambayo alikuwa anayapitia, na pia hichi ndicho ambacho Lady Jaydee amesema kwamba mziki wetu wa Kitanzania umetawaliwa sana na rushwa za ngono, na ndiyo maana wasanii wachache sana wa kike ndio ambao wanafanikiwa kutoboa katika muziki huu wa Kitanzania. Yes bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanasema. So watu wanajadili, na maana wasanii wote hao ambao tunaona walipitia huko kwenye rushwa wa ngono ama ni vipi? Mbona hatuelewi? Lakini pia wengine sasa wanapata majibu yale maswali kwamba tunaweza tukamwona msanii mzuri kwa siku moja tu, kwa siku mbili, then baada ya hapo anakuwa anapotea, inakuwa anapotelea wapi? Sasa tumepata majibu. Tunakumbuka kipindi hicho watu wengi sana walikuwa wanasema wasanii wetu bwana wanakosa ubunifu, wengine wanasema wasanii wa kike ni waoga, lakini kumbe ni rushwa ya ngono ndio ambayo inawatafuna day to day. Yes, so hiyo ndio story ambayo ina trend kwa sasa, ndio story ambayo inaongelewa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na mimi nikaona itakuwa sio kesi kama nikakwambia nini Vanessa amesema, lakini pia nikakwambia hichi ambacho Lady Jaydee amekisanua na kuambia wasanii wa kike ya kwamba waache uoga, waongee, waseme kile ambacho wanakiona, kile ambacho wanakipata, vile ambavyo wanatumika sana na maproducer pamoja na masponsor ambao wanawasaidia katika masuala mazima ya muziki. Yes, you already know. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu unayoiona hapo, lakini pia kubonyeza kitufe cha kengele. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata story na habari zote ambazo zinaendelea kutrend kwa sasa, ambazo zinaendelea kumake headline kwenye social media mbalimbali. Yes, ciao.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.